Hii ni sehemu ya 5 msimu wa pili, simulizi Ulimwengu wa Watu Wabaya. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ya 4 ni pale ambapo Barwan alikuwa amemtaitisha mwanausalama aitwaye Rolando, ambaye huyu ndiye alikuwa amepewa kazi ya kuweza kumsafirisha bibi wa kuitwa Eunice mpaka nchini India kwenda kufanya masomo. Alikuwa amemuuliza vitu vingi sana na mwisho wa siku baada ya kubisha alimpa kichapo cha maana baada ya akaamua kumwaga siri zote. Mwishoni akamuuliza kwamba hapa Tanzania aliishije baada ya kurudi na ni watu wangapi ambao wamekuwa mkiwafanyia hivi? Akauliza kwa nguvu akiwa anaendelea kumkazia macho Roland kwa hasira kali sana. Sijawahi kumshuhudia mtu mwingine zaidi yako wewe, kwani mkuu alidai kwamba wewe ni muhimu sana kwa taifa. Na kwa sababu amesema mambo ya teknolojia ya taarifa, alivyokamaliza tulirudi Tanzania na mkuu alimwajiri kama sekretari wake ndani ya Ikulu. Mimi kazi yangu ikawa imeishia pale, sijawahi kabisa kupewa taarifa zake tena. Alikuwa ameshakata tamaa kabisa Rolandi, japo alikuwa anamuomba sana Mungu mtu huyo asiweze kubeba uhai wake. Na yule bwana mdogo amempataje mpaka aishi naye ndani kwake? Aliuliza huku akiwa anashika vizuri kisu chake mkononi. Sijui. Rolandi hakumaliza vyema sentence yake, alizamishwa kisu kwenye shingo yake maeneo ya koromeo na Barwan, kisha akachokonoa kama vile anafungua nati za simu. Rolandi alijitingisha kwa maumivu akihitaji huruma ya huyo kiumbe, lakini lilikuwa ni swala ambalo lisingeliwezekana kabisa ye kuweza kuacha hai. Dakika mbili tu zilitosha kuweza kumnyamazisha jasusi huyo na komando wa zamani sana ndani ya idara ya ujasusi wa usalama wa taifa. Barwan alitabasamu kwa uchungu baada ya kugundua kwamba pembeni mwa nyumba hiyo kulikuwa na kamera za usalama za siri sana. Haikumpa kazi ngumu kulitambua hilo. Alimkokota Roland akiwa ameshakufa karibu na kamera hiyo, akijua wazi kabisa kwamba inarekodi kila kitu. Alikishika kichwa cha Roland vizuri na kukikata mpaka kikatoka kabisa kujitenga na kiwiliwili, huku macho yake yakiwa hapo kwenye kamera. Alipomaliza aliangalia kamera na kutamka maneno haya. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Kilichoendelea ungana nami kwenye sehemu hii hapa ya 5 msimu wa pili, simulizi Ulimwengu wa Watu Wabaya. Mtunzi akiwa ni Fabian Babuya, YouTube channel Simulizi Mix unakuwa unaipata kwa uzuri. Director niko nyuma ya mic hapa. Tunakwenda pamoja ili tuweze kujua nini kilijili katika simulizi tamu kweli kweli. Na kufuata popote ulipo wewe mzee, na utakufa kifo ambacho hakuna binadamu amewahi kufa. Baada ya kutamka maneno yake hayo, alikirusha kisu chake kilicho kimeenda kuzima kabisa kamera hiyo, ikiwa tayari imeshachukua tukio zima, akijua wazi kabisa lazima hiyo video itamfikia. Alinama na kuichukua kofia yake pale chini, akatoka humo ndani bila kuangalia nyuma. Kigamboni, Dar es Salaam. Kevin baada ya kutoka kufanya mauaji ya kutisha airport na kuwapiga marufuku the Red Squad kuingilia vita yake hiyo, alikuwa amekaa kwenye chumba chake cha matibabu akiweka mwili wake sawa baada ya kutoneshwa kidonda chake wakati akiwa anapambana na wale makomando wa usalama wa taifa. Aliwaua kikatili mno na kumsamehe mmoja ambaye aliona ni bora arudi kijijini kuendelea kulima. Alianza kujitibia, lakini alikuwa na mawazo tele kichwani mwake akiwaza imekuwaje wale majasusi wakaweza kutambua kwamba yeye alikuwa yuko mahala pale muda ule. Alipiga meza kwa hasira sana baada ya kugundua kwamba kuna kosa moja kubwa sana ambalo amelifanya baada ya kuiacha simu ya mke wa jaji mstaafu ikiwepo hewani tangu tukio lile la kulipuliwa kwa nyumba. Hivyo aliona kwamba lazima watu hao wameshajua mahali hapo anapoishi. Aliwaza nini afanye kuhusu hilo, ndipo alipokumbuka vyema kwamba ile siku anamua Abdul kuna flash ambayo alikuwa amefanikiwa kuweza kuichukua kwa yule mtu. Haraka sana alikimbilia kwenye vazi lake la kazi na kuingiza mkono mfukoni. Bahati ilikuwa kwake, aliweza kuikuta flash ile. Hakuwa na muda wa kupoteza, akawa ameichomeka sehemu ya kuwasha skrini lake kubwa la ukutani na zikatokea video kadhaa hivi, maelezo pamoja na picha za mtu huyo na zingine chache. Kevin akafungua video ya kwanza, hakuweza kabisa hata kuimaliza. Ilikuwa inaonyesha namna mtu huyo alivyokuwa akibaka na kuwaua wanawake wazuri sana kwenye chumba ambacho kilikuwa kina mwanga mkali sana. Alifungua video ya pili. Hii ilikuwa ni ile video ambayo mtu huyo alikuwa akimpokonya simu Mr. Fabian Deko na kutoa maagizo upande wa pili kwamba watu hao wauawe. Alijua ndio siku ambayo wazazi wake waliuliwa kikatili sana. Baada ya hizo video mbili ndipo kufuata maelezo ambayo yalikuwa yanaelezea historia ya mtu huyo, lakini zilikuwa zinaonekanika taarifa mbili tofauti. Ya kwanza ilikuwa ni ile ambayo alikuwa ameambiwa na baba yake mdogo siku ile anakufa kwamba watu hao kwao wako 6 na wamezaliwa Saudi Arabia. Na kwa maandishi yake ilionekanika kabisa kwamba ilikuwa ni feki kabisa na ndio ambayo ilikuwa ikitumika kuwadanganyishia watu kuhusu uhalisia wa uraia wa mtu huyo.
Taarifa ya pili ndio ilikuwa ni na uhalisia wa maisha yake kabisa, ikiwa na picha yake na ndugu yake Ahmed ikionyesha ni wazaliwa wa Afghanistan. Ilikuwa imeelezea vyema sana mtu huyo alivyokuwa ameweza kuishi ndani ya nchi ya Tanzania. Idadi ya watu waliokuwa wamewaua walikuwa ni zaidi ya 150 na alifanikiwa kuwabaka wanawake 60 kwa nguvu. Kwa chini kidogo kulikuwa kuna picha ndogo sana, jina likisomeka Anwar Jadeni, nyumba nambari 111 Temeke. Haikuwa na maelezo mengi sana picha hiyo. Mwanaume alichukua kalamu akazinakili namba hizo pembeni, kisha akakutana na video nyingine ambayo kwa chini yake kulikuwa kuna picha mbili. Kevin alifungua video hiyo kuweza kujua ina kitu gani hasa. Alitoa machozi mazito ambayo hakuyategemea kwa wakati huo. Alikuwa anavunja kiapo chake kwa wazazi wake kwa mara ya pili tangu ahidi kwamba hatolia mpaka siku atakayomaliza kazi yake ya kuwatafuta wabaya wake wote. Ni video ambayo ilikuwa ikionyesha tukio zima la mauaji ya mzee Jackson Aaron ambaye alikuwa ni babake mzazi pamoja na mama yake kipenzi Alice Jackson. Alitamani aweze kuivunja skrini hiyo, ila alijikaza kiume ili aweze kuimaliza video hiyo. Majibizano babake na watu wao wakiwa na bunduki, aligundua mzee huyo alikuwa ni mtu jasiri sana. Alimaliza video hiyo akiwa tayari mkononi mwake anatoka damu baada ya kuchukua kisu na kujikata kwa hasira sana mkononi kama njia ya kuweza kutuliza hasira zake. Alijua kabisa kama angetokea binadamu yoyote kwa muda huo angemuua kikatili mno. Aliamua kuizima video hiyo baada ya yeye mwenyewe kufika usiku ule. Hakutaka kabisa kuendelea mbele, kwani alikuwepo hivyo na akaachana nayo, ila kauli moja tu ilikuwa ikijirudia kichwani mwake. Nakupenda Kevin. Ilikuwa ni sauti ya mamake kipenzi. Alitaka kuzima kabisa skrini hiyo, ila akakumbuka kuna picha ambayo alikuwa ameiona chini, ikabidi aifungue. Hakushangaa sana mtu ambaye alikuwa amemuona hapo alikuwa ni mheshimiwa waziri mkuu. Ila alishtuka baada ya kufungua picha ya pili na kuweza kumuona mheshimiwa waziri mkuu ameinama akitoa heshima kwa mtu ambaye alikuwa amesimama gizani, anaonekana kwa mbali sana suti yake. Alitoa macho Kevin baada ya kujua kwamba waziri mkuu naye ana mtu ambaye ndio chanzo cha haya yote na ndio master wa mchezo mzima. Alijipiga kibao kichwani kwa kufanya maamuzi ya hasira kwa kumua mapema Abduli ambaye inawezekana angemsaidia sana kuweza kujua siri ambazo aliona bado ziko mbele yake. Alichukia mno mwanaume, aliona sasa ni muda sahihi wa kuweza kumfuata Anwar Jaden, huenda anajua mambo mengi sana. Alizibeba nguo zake akazivaa kwa haraka mno, kisha akaubeba upanga wake na flash na kutoka ndani humo kwa spidi sana. Junior, yani Julius Nyerere International Airport. Gari aina ya Range Rover iliingia kwa spidi kali sana na kwenda kupaki haraka sana, na akashuka mtu ndani akiwa hajatulia kabisa. Alikuwa ana hamu sana ya kuweza kufika mwisho wa safari yake. Mtu huyo alikuwa ni Kasisi Chacha. Alikuwa amefika hapo baada ya kupewa taarifa kwamba vijana wake wa usalama wa taifa wameweza kuuawa kikatili sana, huku akilikuta koti moja ikionyesha kwamba mmoja amefanikiwa kutoroka humo ndani. Alifika sehemu ambayo alikuwa amefia makomando hao wa idara ya ujasusi wa usalama wa taifa. Haikuhitaji kuangalia hata mara mbili kwa jinsi ambavyo walivyokuwa wanatisha kutokana na aina ya vifo walivyokuwa wamekufa. Alikunja sura yake kwa hasira kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anawaamini sana hao viumbe. Hakuzania kabisa kwamba kuna mtu ambaye anaweza kuwaua kirahisi hivyo. Kuna kamera yote mahali hapa? Akamuuliza mmoja kati ya maskari ambao alikuwa amewakuta pale, na kwa bahati mbaya sana walikuwa hawamjui kabisa kwa sababu alikuwa ni mtu wa kuishi kwa siri kubwa sana. Alafu mzee, uondoke haraka sana hapa, usituletee ukichaa wako hapa. Huoni tupo busy hapa na kazi kwanza, hairuhusi kabisa mtu wa kawaida kuweza kuingia humu ndani. Aruni, hebu mchukue katueleze vizuri. Askari huyo aliongea kwa dharau akizani kwamba Kasisi Chacha ameingia pale bahati mbaya. Alipigwa jicho moja kali sana. Hata hivyo walitoa silaha na wakafanikiwa kuweza kumkamata. Hakuleta ubishi kwa sababu alijua wana silaha na alikuwa amechelewa kufanya maamuzi sahihi. Walienda naye mpaka kituo kikubwa cha polisi cha Oysterbay. Wakati akiwa anamshusha kwenye gari, alitamka kauli moja ya utata mkubwa sana ambayo askari wote walishangaa sana, na walikagua vizuri gari lililokuwa limebeba maiti ya makomando hao waliokuwa wamefia airport. Bwana mdogo, kama utafanikiwa kuliona tena jua la kesho, basi utakuwa umependelewa kuishi maisha marefu sana hapa duniani. Umefanya kosa moja kubwa sana kwenye maisha yako. Alimjibu askari huyo bila hata kumtizama wakati akiwa anamshusha kwenye gari hilo kwa kumsukuma sukuma. Mkuu, ilikuwa ni sauti ya mkuu wa kituo cha polisi cha Oysterbay akitoa heshima kwa Kasisi Chacha huku akipiga saluti kwa heshima. Ni muda ambao alikuwa anatoka ndani ya kituo ili aelekee kwake. Alishangaa sana kuona mzee huyo amefungwa pingu. Hata hivyo, Kasisi Chacha Hakumjibu kitu, ikabidi mkuu wa kituo amfungulie mwenyewe kwa uoga, kwani alikuwa akimjua vizuri sana huyo binadamu aliyekuwa mbele yake. Hivi ndivyo ulivyowafunza vijana wako kutokuwa na nidhamu na kazi zao? Kasisi Chacha aliuliza kwa sauti yake nzito yenye mkwaruzo, huku akinyosha mikono yake baada ya kufungwa kwa muda kidogo na kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake. Wale maskari pamoja na yule aliyekuwa amemulu mzee huyo akamatwa alikuwa akishangaa sana kwa namna alivyokuwa ameweza kuona mambo yanaenda. Waligundua kabisa kwamba huyo alikuwa ni kiongozi mkubwa sana kwenye nchi hii, waliogopa mno. Pa! Ulikuwa ni mlio wa risasi ambayo ilipigwa na Kasisi Chacha kuelekea kwa yule askari aliyeamuru yakamatwe. Ilikuwa ndio cha ghafla kilichomshangaza kila mtu. Mtu anawezaje kufanyia mauaji kituo cha polisi? Hata hivyo hawakujali, aliitupa bastola hiyo ambayo alikuwa ameichomoa kwenye kiuno cha mkuu wa kituo. Akachukua gari mojawapo ya waliokuwa wamekuja nayo askari wale kutoka airport. Baada ya saa moja nahitaji hiyo mili niikute hospitalini pamoja na gari langu. Baada ya kutamka maneno hayo, alilitoa gari ghafla sana hapo akielekea mahali ambako simu yake ilikuwa ikimuongoza kulingana na ujumbe aliokuwa ametumiwa. Mmefanya kitu cha kipumbavu sana wajinga nyinyi. Ona huyu mpuzi mpaka kuuawa. Mnapata wapi ujasiri wa kuweza kumkamata mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa na ni komando mstaafu? Hivi mna akili nyie? Jiandaeni, huenda wote mtakufa hapa. Kauli ya mkuu wa kituo akiwafokea askari wake iliwafanya waanze kutetemeka, wakijua mtu huyo lazima angerudi na hakuna ambaye angeweza kupona katika hilo. Ndipo mmoja alikumbuka kauli ya mzee huyo wakati akiwa anashushwa kwenye gari alivyokuwa amemwambia yule askari kwamba kama akiliona jua atakuwa na bahati sana. Kauli yake ilitimia baada ya kumua pale pale. Hawakuwa na imani kama wataendelea kuwa hai tena, hivyo waliubeba mwili wa mwenzao aliyepigwa risasi muda huo kiunyonge sana, huku mkuu wa kituo akipanda kwenye gari lake kwa hasira na kuondoka. Gari aliyoipanda Kasisi Chacha ambayo aliiendesha kwa spidi ya kutisha ilienda kusimama kwenye geti moja kubwa sana maeneo ya Sinza. Hapo palikuwa nyumbani kwa Roland Michael, moja kati ya vijana wake wa muda mrefu sana. Aliingiza gari lake akashuka kwenda kuangalia mwili wa mtu huyo. Akayafumba macho kwa hisia kali, alichokiona mbele yake kilikuwa kinatisha sana. Kichwa na mwili vilikuwa vimetenganishwa na mwili huo ulikuwa umewekwa kwenye mfuko wa nylon na maafisa usalama walikuwa wamefika hapo kabla yake. Hakukaa sana hapo nje, mzee huyu alipitiliza mpaka ndani kilipokuwepo chumba cha siri sana cha kuongozea kamera. Alikuwa mwenyeji mno kwenye nyumba hiyo. Aligusa ukuta mmoja hivi kwa vidole vyake, ukatokea mlango mkubwa wa kioo. Aliweka tarakimu 8 za siri, mlango ukawa umefunguka. Ndipo mahali hapo palipokuwa na skrini nyingi sana kubwa. Aliziwasha zote vizuri, kisha akaanza kurudisha matukio nyuma kujua kilichotokea. Alijua kwamba itakuwa ni Kevin ambaye amefanya yote. Baada ya kuligundua hilo, uwanja wa ndege mbele yake ilikuwa inaonekanika sura ya Barwani Mahafizu, kijana ambaye alimtengeneza kwa mikono yake mwenyewe. Akatazama kwa umakini mkubwa hiyo video ambayo ilimtoa machozi, kwani kijana aliyekuwa akichinjwa kama kuku mbele yake alikuwa ndiye msiri wake mkubwa na alimtii sana. Alikuwa na siri nyingi mno za mtu huyu, alimtumia jinsi anavyotaka yeye. Kauli ya mwisho ya Barwani Mahafizu ya kusema kwamba anamtafuta mwenyewe amuue kwa mkono wake ilimfanya akacheka kwa hasira sana, huku akipigiza mkono kwenye meza kwa hasira kutoka humo ndani bila hata kumsemesha mtu yeyote yule kati ya wale maafisa usalama ambao walikuwa wamekuja kuchukua mwili wa Roland pamoja na kufanya uchunguzi. Matukio hayo ya muda mfupi kati ya makomando watatu wa usalama wa taifa pamoja na kijana wake Roland yalimpa mawazo mno. Ilimpelekea kuendesha gari kwa hasira zisizoweza kuelezeka akiwa haelewi aende wapi kupunguza machungu hayo. Njia sahihi aliona ni kwenda ndani ya kasino lake kubwa lifahamikalo kama Seven World Casino. Lilikuwa na klabu ndani yake na lilipatikana maeneo ya Posta, Dar es Salaam. Alifika na kupaki gari yake ambayo hakukumbuka hata kuizima. Aliingia ndani huku akiwa anatoa simu yake mfukoni na kupiga simu hiyo. I want him dead now. Akimaanisha kwamba anahitaji mtu afe sasa hivi. Alitamka kwa hasira sana huku akiwa anatuma picha sehemu ambayo haijulikani ni wapi. Alienda sehemu yenye wanawake na kuwaita wanawake 6 ambao walikuwa wametokea mataifa mbalimbali. Walikuwa ni wanawake warembo sana kiasi kwamba ungehisi wanafaa kuwa wanawake wa kuoa na kuishi nao ndani ya nyumba, lakini pesa ni kitu kinachobadilisha sana aina ya maisha ambayo binadamu wengi sana wanakuwa wameyapanga. Usije ukadhulumu mali ya mtu wala kuitoa roho ya mtu kwa sababu ya pesa, japo unatakiwa kila ukilala na kuamka ujue kwamba pesa ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya binadamu, hasa pale ambapo hautaki kudhalilika sana na kujielezea sana Kwa hawa walimwengu wenye roho mbaya sana. Ndivyo ulivyokuwa kwa hawa wadada, licha ya kuwa wazuri sana, lakini walikuwa wametengwa kabisa na kitu kinachoitwa pesa. Hivyo iliwalazimu kujirahisisha sana kwa watu wenye ukwasi wao ili waweze kufanya maisha yao yawe kama walivyokuwa wanaota ya kuyaishi. Waliingia chumbani wote sita wakiwa uchi wa mnyama. Hata kasisi Chacha alikuwa ameshavua nguo zake zote akibugia pombe zilizojazwa meza nzima. Alafu msikilizaji, namuhisi sana huyu Chacha kama ndo jambazi mkuu alafu eti. Haya, baada ya wale wanawake kuingia wala hakuuliza zaidi ya kuwavamia. Ni muda mrefu kidogo alikuwa hajakutana na wanawake, hivyo alikuwa na hamu kubwa kupitiliza. Kwa muda huo hakuwaza hata kwamba eti hapa duniani uwaga kuna magonjwa yanayosababishwa na hivyo vitu. Alikuwa mwanaume hasa, badala wale wanawake wamuelemee wao ndio walianza kuelemewa na mzee huyu aliyekuwa ni komando mkubwa na mkurugenzi wa usalama wa taifa, ila kwa siri kubwa sana. Wale wanawake walikiri kwamba kweli huyo alikuwa ni mwanaume wa shoka sana, na wengine walitamani kama angeweza kuoa kabisa basi ndoa zao zingelikuwa za bahati sana. Masaa mawili waliyatumia ipasavyo watu hao saba humo ndani. Chumba kilikuwa hovyo, maana vitu vilitupwa kila upande. Wakati shughuli nzito ya mzee huyo kwa hao mabinti sita, hatimaye walichoka sana na wote saba walipitwa na usingizi huku wakiwa wamelewa kweli kweli. Temeke, Dar es Salaam. Maeneo ya Sokota majira ya saa 7 usiku kulikuwa kumetulia sana. Ni muda ambao watu wengi waga wanajifungia ndani na familia zao, wengine na wapenzi wao. Isingelikuwa rahisi sana muda huo ukamkuta mtu anazurura ovyo ovyo kwa uwasili wa aina ya matukio ya kutisha yaliyokuwa yanatokea kwenye wilaya hiyo. Temeke ni miongoni mwa maeneo yenye historia za kutisha sana kwenye upande wa usalama wa maisha ya mtu, ikidaiwa kuwa na watu wengi ambao walikuwa wanapenda sana kuishi kwa kutumia migongo ya wenzao. Kwao kazi ilikuwa ni sumu kufanya, walitegemea kukaba tu masaa ya usiku ili wapate chote kitu cha kuweza kuwafanya waendelee kuwa sawa kwa upande wa mfuko kwenye ile jiji lenye kila aina ya changamoto. Maeneo ya Sokota ndipo mahali ambapo Kelvin alisimamisha gari hilo akiwa yuko makini sana. Alishuka haraka sana baada ya kuzima kabisa gari na kuanza kuifuata njia kuelekea Gongo la Mboto. Hatua 10 za kutembea aliweza kusimama baada ya kuhisi kuna watu walikuwa wanamfuata kwa nyuma. Kuna mtu alipita kwa kasi mbele yake akapotelea uchochoroni. Mwanaume akatabasamu na kuyafumba macho yake kwa usahihi mkubwa sana. Masikio ndio ilikuwa ni silaha yake kubwa linapokuja swala la kutumia hisia. Kwa mjongeo wa ardhi, kutokana na vishindo vya hao watu aliweza kugundua kwamba walikuwa hapo wanne tu. Ghafla sana alipotea hayo maeneo kwa spidi hatari. Sekunde ya 10 wale watu walikuwa wamefika pale alipokuwepo Kevin, wakiwa na mapanga mikononi, huko sura zao zikiwa zimekomaa kweli kweli kuonesha maisha magumu na bangi ndio ilikuwa ni sehemu ya kuishi kwao hapa duniani. Yule aliyekuwa amepotelea kichoroni baada ya kumpita Kevin kama kumtisha ili asiendelee kwenda mbele, alijitokeza na kuanza kuwashangaa wenzake baada ya kukuta wapo wenyewe bila mtu ambaye alikuwa ameshakuwa kwenye mikono yao. Wakati wa Kevin alikuwa amejibanza kwenye mti mmoja hivi mdogo uliokuwa upo maeneo ya kuoshea magari. Aliwasikiliza watu wao kwa usahihi kabisa na kugundua kwamba alikuwa akibishana kuhusu kupotea kwake. Mnataka nini? Mwanaume aliguna kidogo kisha kama amejitokeza mbele yao na kuwauliza walikuwa wanahitaji nini kwake. Vua nguo zako zote na kila ulichonacho kiache, alafu kimbia, usigeuke nyuma mpaka unafika kwako. Aliongea mmoja wao kwa majivuno huku akiwa analishika shika panga lake ambalo lilikuwa linang'aa vyema sana kwa namna jinsi ambavyo lilikuwa limenolewa na wataalamu. Kevin alicheka sana baada ya kugundua kwamba aliyokuwa mbele yake alikuwa ni vibaka wa kawaida tu na sio watu ambao alikuwa anawazania tangu mwanzo. Mpuzi wewe, unakuja kwenye mitaa ya watu alafu tunakuambia vitu unaanza kuleta jeuri. Sasa hauondoki tena mahali hapa, lazima ufe. Huwezi kabisa kuonyesha dharau mbele ya wanaume wenye mji wao. Kevin hakujali kabisa maneno ya huyo jamaa aliyekuwa amempiga mkwala zaidi. Aliingiza mkono mfukoni mwake na kutoa bunda la pesa na kuwarushia, akijua ni njaa tu inawasumbua, kisha aligeuza ili aanze kuondoka. We mrembo, kakuruhusu nani uondoke? Hebu toa kila kitu kwenye mfuko. Sentensi yake ilishia njiani. Alijishika tumbo lake akiomba msaada wenzake waweze kumsaidia. Neno mrembo lilikuwa ni dharau sana kwa Kevin. Wakati anaitamka sentensi yake, mwanaume aligeuka haraka sana na kuirusha staa yake kwa hasira kubwa mno. Ilimchana chana yule kibaka alikuwa na dakika chache sana za kuweza kuwa hai. Wenzake yule walimfuata Kevin kwa nguvu kuweza kulipa kisasi cha mwenzao Aliona wanampotezea muda kufika kwa mtu wake. Alijibetua sarakasi mmoja ya haraka iliyoenda kuishia kwenye vichwa vya watu hao. Mmoja alipita na mkono wake kuzungusha upanga wake kwa hasira sana. Kibaka huyo alijuta kuwepo hayo maeneo siku hiyo. Alipiga kelele sana, mkono wake ulikuwa umekatika kabisa, na kwa wakati huo alikuwa ni kilema mpya mjini. Tokeni hapa au mnataka niwafanye kama wenzenu? Aliwaambia wale vibaka wawili ambao walikuwa wameanza kutetemeka, huku mwenzao mmoja akiwa amekufa na mwingine mkono ukiwa umekatwa. Aliwaongeza mabunda mawili ya pesa pale chini na kuondoka kwa haraka, huku nyuma walimbeba mwenzao aliyekuwa amekatwa mkono na aliyekuwa amekufa. Hawakuwa na muda naye tena. Walitoka hapo haraka sana kwa uoga mkubwa, wakiamini kwamba mtu anaweza kurudi tena ikawa ni hatari kwao. Kwenye nyumba nzuri ambayo kibao kilikuwa kinasoma nambari 111 ndipo mahali alipokuwa anaishi Arnold Jaden. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amempata kwenye ile flashi aliyokuwa ameichukua kwa Abduli. Alionekanika kuwa ndiye mtu ambaye alikuwa anatengeneza taarifa za uongo za hawa watu ili kuweza kuficha uhalisia wao. Nyumba ilikuwa kimya sana, cha ajabu mlango ulikuwa uko wazi kabisa. Alijua wazi kabisa kwa wakati huo hakukuwa na usalama wa kutosha mahali hapo. Alianza kuingia ndani kwa tahadhari kubwa mno. Nyumba ilijengwa kama nyumba ya kupangisha, ilikuwa na vyumba vingi sana kama vya kupangisha hivi. Chumba cha mwisho kabisa aliweza kuona kuna mwanga mdogo ulikuwa unaonekanika kwenye sehemu ndogo sana yenye uwazi chini ya mlango. Alisogea hapo na kupiga mlango kwa nguvu, akaingia ndani kwa sarakasi akiwa ameshika sta zake mkononi kwa tahadhari kubwa mno, lakini hakuona chochote kile. Alipogeuza macho yake upande wa kushoto aliona kuna mwili wa mtu ukiwa umetapakaa damu kila sehemu. Ikambidi asogee kuweza kushuhudia kitu hicho. Alipigwa na butwaa baada ya kuona damu ni mbichi kabisa, ikionyesha kwamba wazi kabisa tukio hilo limetokea hata dakika haijaisha. Mwanaume aligeuka haraka lakini hakuona kitu chochote kile. Alivyoangalia mbele yake, dirisha lilikuwa liko wazi huku akiwa anatingishika kuonyesha kwamba kuna mtu alikuwa ametoka muda mfupi uliopita. Alichungulia na kumwona mtu mmoja akiwa anaishia kwenye kona ya nyumba jirani yake. Kevin akawaza haraka na kusonya baada ya kugundua kwamba watu hao lazima walikuwa wanajua kwamba angefika hapo kwa huo muda. Hii ilikuwa ni ishara kwamba kwake wanapajua vilivyo mpaka muda anatoka, walikuwa wametambua hilo mapema sana. Alisonya huko geuka nyuma yake kuangalia kitandani, akamwona kijana huyo ambaye alikuwa bado mdogo sana kwa muonekano, akionekanika kuwa kati ya miaka 19 au 20. Alitoka haraka sana kupitia mlangoni ili kama kuna mtego wote ulikuwa umemkamatisha basi apitie dirishani aweze kukwepa vyema. Alielewa kwamba kama watu wao wamefanikiwa kuweza kujua ujio wake hapo, basi ni lazima hawako mbali nayo maeneo. Alitoka taratibu kwa tahadhari kubwa, akasikiliza kwa umakini sana kama kuna hatua zote za kuashiria uwepo wa mtu kwenye maeneo hayo, lakini kulikuwa kupo kimya sana. Kuna sauti ya mvumo wa kitu alihisi ikiwa inakuja kwake, ikamlazimu kuinama haraka sana. Kilipita kisu kwa kasi kubwa sana, ila alipogeuka nyuma hakuweza kabisa kuona mtu yoyote yule aliyekuwa ameonyesha kukirusha kisu hicho. Alisimama pale pale bila hata kufanya mjongeo wowote ule. Kutembea ilikuwa ni ishara ya kujichanganya mwenyewe, kwa sababu milango yake ya hisia isingeweza kufanya kazi vyema. Kwa mbali sana alihisi kama vile kuna alama za uwepo wa watu na watu hao wakaonekanika kuwa ni wataalamu sana, kwa sababu hawakuonekanika kuwa mbali, lakini kwa namna jinsi walivyokuwa wanatembea alijua wazi amezungukwa na watu wasiokuwa wa kawaida hata kidogo. Mnavizia vizia nini? Mna shida na mimi alafu mnajificha ficha. Jitokezeni haraka sana, mnanipotezea muda. Kevin aliongea kwa sauti kubwa akiamini kabisa watu hao wanamsikia vyema kabisa baada ya kuona wanamchanganya tu, kwani alikuwa haelewi wanatokea upande gani, licha ya kuyafumba macho yake kwa usahihi sana. Walitokea wanaume wawili mbele yake, ila bado alijua sio hao tu. Mwingine akatokea kulia kwake akiwa anaiwasha sigara yake, mwingine akatokea kushoto, kisha akamalizia watano kutokea nyuma ambaye alikuwa anapiga makofi akionekanika wazi anafurahia uwepo wa mtu huyo mara hapo. Kwa umri wako huo ulitakiwa uwe unashinda ofisini ukishika kalamu kuandika mahesabu ya pesa za makampuni ya babako kwa mali ambazo ungekabidhiwa, lakini ulivyo na akili za kijinga unaanza kufuatilia maisha ya watu ambao hata vyombo vya sheria havina uwezo wa kuweza kuwafuatilia. Ilikuwa ni sauti nzito sana mwanaume huyo ambaye alikuwa anapiga makofi wakati anafika mahali hapo. Kevin akafumba macho yake na hata hakuhangaika kwa hesabu tena, alikuwa ashajua kabisa mahali hapo walikuwa wamefika watu wa kazi sana watano. Mdomo upo kwa ajili ya kuongea, lakini sio kila unachokuwa kiongea kinapaswa kutoka mdomoni.
Najua mnaitaka sana roho yangu kuliko hata mnavyokuwa mnaitafuta pesa hapa duniani. Bahati mbaya sana hamjajua madhara ya kuweza kuifuatilia roho hii hapa. Inaweza kuwapotezea kila kitu kwenye ulimwengu. Alikuwa anaongea Kevin huku akiwa anachezesha vidole vyake tu kwa usahihi sana. Alikuwa akizipiga hesabu zake vyema, alielewa kutoka hapo ilikuwa ni shughuli nzito sana. Alafu alivyokuwa wanamsifia nikajua kwamba ni mwanaume wa shoka ndo ambaye ndo kuhangaika usiku wote huku kuanza kumfuata mtoto mlaini kama hii. Kazi ni dharau kubwa sana. Aliongea mwingine mmoja wa wale wanaume alionekanika kusikitika sana kukatisha usingizi wake kumfuata mtu huyu dhaifu kama huyo. Alipomaliza kuongea tu aliona kitu kinakuja upande wake. Ilikuwa ni star moja yenye makali sana. Alifanikiwa kuweza kuidaka huku akicheka, kicheko chake hakikudumu hata sekunde 5. Shingo yake ilitobolewa vibaya sana. Wakati anaidaka ile star ya kwanza alifurahia akijua kama amemaliza kazi bila kuweza kujua kama zilikuwa zimerushwa mbili, moja ikaenda kumaliza kazi. Mtu wa kazi hasa alikuwa amekufa kizembe kupita kiasi. Walikuwa wamebaki wanne, walichukia sana mwenzao kufa kipumbavu namna ile mbele ya macho yao. Yule alionekanika kuwa kiongozi wao alikimbia kwa spidi kumfuata Kevin. Zikarushwa ngumi 6 ambazo 4 Kevin alizipangua vyema, lakini 2 zilizama kifuani kwake na kumpa maumivu makali mno. Mtu huyo alikuwa amekuja kwa kasi kama jini. Dakika moja mbele Kevin alikuwa chini kwa mashambulizi makali aliyoyapata kwa mtu huyo. Alisimama na kunyosha vizuri kwa akiwa anajifutafuta vumbi kwa maumivu. Tusifike hatua mbaya sana namna hii ya kuweza kupotezeana maisha. Huyo aliyekufa natosha. Mnaweza kuniambia ni nani ambaye kawatuma alafu nyie mkakaa tu pembeni kabisa na ya haya mambo, kwa sababu naua watu ambao hata wahusiki kabisa na hii kesi yangu yani. Kevin alikuwa anaongea akiwa anajinyosha mwili wake walau hata kupunguza maumivu ya ngumi nzito alizokuwa amepewa na huyo mtu ambaye alikuwa anapigana naye muda mchache uliopita. Kama tukikuacha hai sisi tunaenda kufa, kwa hiyo hakuna namna ya wewe kuweza kuishi. Kama huwa una namna ya kuweza kukimbia, hakikisha kwamba unainusuru roho yako mapema sana. Yule mwanaume ambaye alikuwa anavuta sigara aliongea, lakini wakati huo alikuwa amemfikia Kevin. Zilipigwa ngumi za kiume pale na Kevin moyoni alikiri kabisa wazi kabisa watu hao walikuwa wamekomaa vilivyo. Yule komando wakati anakuja kwa kasi alimpiga teke kwa sarakasi Kevin. Mwanaume alipiga mguu chini akaurusha mchanga kwa nguvu ulioenda kumuingia machoni yule komando. Akalia kwa kushikilia macho yake. Kevin alijua ndo muda sahihi wa kuweza kumaliza kazi. Alijiviringisha kwa teke kali alilolenga kuivunja kabisa shingo ya yule komando. Kabla hajamfikia akashtukia anapigwa na kitu kama nyundo kifuani na kurushwa mbali sana. Kwanza hakujua mtu huyo katumia nini kumpiga. Alikuwa yuko chini anatoa damu mdomoni. Wakati anaenda kumaliza kazi kwa yule komando mwenzake mmoja aliliona hilo, hivyo alimwahi Kevin kwa pigo kali sana la ngumi ya kifua. Kevin aliona kabisa kwamba ameelemewa na akifanya masiala hao wanaume lazima amuue. Alijitupa juu kama mzimu na kutua vyema kabisa akiwa amesimama. Macho yake yalikuwa yamebadilika na kuwa mekundu sana. Kwa huo muda hakuwa na akili ya kibinadamu kabisa. Mwili aliukaza kiasi kwamba unaweza ukadhani kwamba hakuna damu ambayo ilikuwa inapita hapo. Aliifuta damu ambayo ilikuwa ipo kwenye mdomo wake na kuchomoa upanga wake mgongoni. Aliyafumba macho yake kwa hisia kali sana, akijua wazi unyama anaoenda kuufanya hapo haukuhitaji roho ya ubinadamu. Yule komando aliyempiga ngumi nzito ya kifua alikuwa anakuja kwa mbwembwe sana, akijua kwamba Kevin ni dhaifu mno, lakini alishangaa mtu amepotea ghafla na hakuonekanika aliko. Hii iliwatisha makomando watatu, ikiwa mmoja wao alikuwa anaendelea kujitoa vumbi la mchanga kwenye macho yake. Watch out, he's a monster, akimaanisha kwamba ni shetani huyo. Mmoja alitamka kuwatahadharisha wenzake. Alivyomaliza sentensi yake tu, alikuwa hana mguu mmoja chini. Alilia kwa sauti kali sana maumivu, hata hivyo haikudumu sana. Kichwa kilitenganishwa na kiwiliwili kwa nguvu, damu zikiwa zinatiririka kama maji kwenye sehemu ya shingo ambayo ilikuwa imetenganishwa kwa mtu huyo. Alafu akaonekanika mbele yao akiwa amesimama na upanga wake unavuja damu, macho yakiwa mekundu kama yanatoa mwanga wa kutisha hivi. Wale makomando watatu ambao walikuwa wapo salama mpaka muda huo walishtuka na kuogopa, walizani huenda huo ulikuwa ni mzimu na sio mwanadamu wa kawaida. Haiwezekani binadamu wa kawaida kuweza kupotea namna hiyo. Hii aina ya mapigano Kevin alifundishwa siku ya mwisho kabisa kuishi Japani, wakati amepewa mtihani wa mwisho na Hinata Haruto Haru ili aweze kumruhusu kuja Tanzania. Alipewa dakika 3 tu za kuweza kumpiga mzee huyo ngumi moja tu. Alipata tabu sana kwa sababu mzee huyo alikuwa akitumia hisia kupotea kwenye macho ya mwanadamu wa kawaida.
Ilikuwa inahitajika mtu mwenye mafunzo makali mno pamoja na spidi kubwa sana ya macho kuweza kumuona mtu huyo. Hakuna uchawi unaotumika ila ni imani tu ya mapigano kwa watu waliobobea sana kwenye hiyo sanaa. Wanakuwa na kasi kubwa sana. Kama macho yako yamezoea kuangalia tu televisheni na mpira, huwezi kabisa kuwaona wanapokuwa wanaamua kutumia nguvu zao zote. Huu ndio uwezo ambao Kevin alikuwa anautumia kwa makomando hawa. Mwingine akajaribu bahati yake kuja kwa mwendo wa zigizaga akibonyea kidogo chini akionekanika kulenga eneo la tumbo. Alichanganya mapigo yake wakati ngumi inakaribia kumfikia Kevin, mwanaume alipotea. Yule komando aligeuka haraka sana baada ya kuhisi kama mtu alikuwa amempitia pembeni yake. Ilikuwa ni kweli kabisa, akageuka, alikutana na teke la shingo. Alipiga kelele baada ya kuteguliwa shingo yake. Upanga ulizamishwa ndani ya mdomo wake, alitobolewa vibaya sana. Komando mmoja baada ya kuona wenzake wanauliwa na mtu ambaye anaonekanika na kupotea, aliamua kujihami kwa kuanza kukimbia. Hatua ya tano kupiga, alidondoka chini, mguu ulikuwa umekatwa vibaya sana na ulitisha kuutazama. Zilikuwa ni staa zimepitishwa mbili kwenye mguu mmoja. Ulibakia kidogo tu kuweza kunyofoka wote. Mwanaume alikuwa akisogea taratibu kabisa wakati komando huyo akiomba msamaha. Hakuwa na maelezo mengi, alizamisha kifuani upanga wake na kushindilia kwa mguu mpaka ukatokezea upande wa pili. Kisha akauchomoa na kuvuta kwa nguvu huku macho yake yakiwa kwa komando mmoja ambaye alikuwa amebaki na ndiye alionekanika kuwa kiongozi wao. Macho yalimtoka lakini hakuogopa sana kama wenzake, alijiamini sana. Nijibu maswali yangu tuachane hapa hapa kwa amani. Unajua kuna muda roho ya binadamu inanijia, najuta sana kuwa mtu katili sana namna hii. Nimetoa roho za watu wengi sana wasiohusika na hili jambo kwa sababu tu ya tamaa na viburi vyao. Sitaki kabisa kufanya haya mambo tena. Naweza nikakosa cha kujitetea kwa Mungu siku akinichukua. Japo wanadamu amenikosea pakubwa sana. Kevin aliunguruma wakati akiwa ananyanyuka pale chini akichoma panga lake kifuani kwa yule komando ambaye alikuwa amemweka kikatili huku akiwa anasogea alipokuwa amesimama komando ambaye ndiye pekee alikuwa amesalia mahali hapo. Sina imani sana kama kuna mtu ambaye anaweza kukusamehe kwa aina ya mauaji unayokuwa unayafanya. Hapa kuna mawili, labda ni wewe ufe au mimi nife ili mmoja wetu aweze kuishi ama tufe wote, lakini hakuna mtu akuruhusu wewe ukaondoka hapa ukiwa ni mzima wa afya namna hiyo. Sauti nzito ya bezi kali kutoka kwa huyo komando iliunguruma kuonesha kwamba kuogopa chochote kile ambacho Kevin alikuwa amekifanya mahali hapo. Sawa, ila maswali yangu mepesi tu. Huyu bwana mdogo mliyemuua ni nani? Na kwa nini muue? Mlijua kama nakuja hapa? Na aliyowatuma ni nani? Maana naona kabisa kwamba kuna mtu ambaye ameongezeka katika ile swala. Sasa mnanichanganya. Kevin alionekana kabisa kudharau na kuuliza maswali yake tu kama kawaida. Kama ukiweza kunipiga ndani ya dakika 3, nitakujibu maswali yako. Ukishindwa ndani ya hizo dakika 3, mimi ndiye ambaye nitakaye kuua. Maneno alimfanya Kevin atabasamu kwa mara ya kwanza tangu abadilike. Yule komando aliamua kuja kwa spidi ya ajabu wakati wa Kevin alidondosha chini shilingi yake ambayo alikuwa anaitumiaga tu kwa watu walioiva sana, na ilikuwa inazunguka kwa dakika 3. Zikisha dakika 3 ikiwa bado hajakudondosha chini, huaga anatoa nafasi nyingine ya mtu kuishi, ila ukishindwa kumaliza dakika 3 mpaka inadondoka chini, manake ni kwamba adhabu yako ni kifo. Hakutaka kuutumia upanga wake, aliuchomeka kwenye ala yake mgongoni na kukaza mwili wake vyema kabisa kwa nguvu, akayafumba macho yake. Ngumi iliyolengwa kumfikia usoni aliidaka vyema akiwa macho kayafumba kabisa. Akitaka kuvunja mkono huu alipigwa na ngumi nzito ya mbavu, ila hakuhisi chochote kile, japo yule komando alifanikiwa kuweza kuponyoka kwenye mkono huo wa mauaji, ila alirusha kiganja kwa nguvu sana kilichompata yule komando shingoni. Alirudi nyuma kidogo akizani kwamba huenda ilikuwa ni kisu kimempata hapo. Alipata moyo baada ya kujua kwamba hajakatwa, yupo salama. Kevin alikuwa anakuja yeye kwa spidi na nguvu kubwa. Alifika sehemu yule komando akawa na kazi ya kuweza kupangua tu. Alipigwa staili ambayo hakuwahi kabisa kuiona hata kwenye mapigano yote duniani. Kevin akaruka sarakasi ya mbele kumpiga mtu huyo kifuani wakati anakwepa mwanaume, akajirudi sarakasi ya nyuma akiwa hajaigusa ardhi bado alikunjua teke moja zito lilompata yule komando kwenye mbavu. Alienda kujipigiza vibaya sana kichwa ukutani kwenye nyumba ambayo iliyokuwa iko pembeni yao, akaanza kuvuja damu sana.
Alifuata hapo chini kama na mzimu, kwani spidi ambayo alikuwa anakuja nayo Kevin alikuwa hata hamuoni vizuri. Alipigwa teke la tumbo lililompeleka mpaka ukutani, tena mgongo ukajibamiza vibaya sana, akawa na hema kwa shida mno. Alifuata teke zito la kifua, alitapika damu nyingi. Hata hivyo hakuwa mtu wa kumwonea huruma. Kevin alijirusha juu sana, wakati anatua chini ilisikika mifupa ikivunjika kwa sauti kubwa mno. Komando huyo alikuwa amekaribishwa kwenye ulimwengu wa walemavu kwa kuvunjwa magoti yake yote mawili. Alilia sana, wala usingejua ni komando mkubwa sana ndiye ambaye alikuwa akitoa hiyo milio ya kutia huruma kubwa sana. Sauti zikasikika vyema kwa wenyeji wa hayo maeneo. Hakuna ambaye aliyejihangaisha kutokana na kila mtu alikuwa amefunga mlango wake vizuri, kwani walikuwa wameshazoea matukio ya kutisha kila siku kwenye hiyo mitaa. Kuna muda wanaume waga inatakiwa kuweza kuongea kistaarabu tu bila hata kupotezeana nguvu za kufanya kazi, kwa sababu jamii itakufanya sehemu ya kukupatia masimango kama mwanaume hautakuwa na uwezo wa kuweza kufanya kazi na ukajipatia kipato kizuri. Imebadilika sana siku hizi, sio kila sehemu ambayo inahitajika kutumia nguvu kubwa sana kueleweshana jambo. Nimekuuliza kistaarabu sana, ukajifanya kwamba wewe unayajua sana haya mambo. Ila nikwambie kitu, kwenye hii dunia ya watu wenye nguvu kubwa, unatakiwa uelewe kwamba kuna watu wamekuzidi kila kitu lakini bado hawajionyeshi. Sasa unapokuwa unawalazimisha watu aina hii kuweza kukuonesha vitu vyao kwa nguvu, waga ni hatari mno, kwani waga hawakumbuki kabisa kama kuna neno huruma kwenye haya maisha. Kevin alikuwa akimpa somo huyo komando ambaye alikuwa akihema kwa nguvu huku akiwa anatoa machozi ya uchungu. Alikuwa na maumivu makali ya kichwa na mgongo, lakini pia alikuwa amepoteza miguu yake yote miwili. Naomba niwe ndugu yangu, ni aibu kubwa mno kuweza kuishi nikiwa nipo kwenye hali kama hii. Nitamtazama nani atakaye niheshimu tena na sikuishi na watu vizuri kwenye maisha yangu? Alikuwa akiomba msaada wa kuuawa mtu huyu kwa namna alivyokuwa amefanywa. Hakuona kabisa kama kuna nafasi nyingine ya kuishi bila manyanyaso hapa duniani. Ikitokea ukaja kupewa nafasi ya kuyaishi maisha mengine kwa wakati ujao, basi usimsahau Mungu wako hata kama umefanikiwa kiasi gani. Pia hakikisha kwamba unaishi maisha kwa usahihi. Siku zetu zinahesabika kila masaa 24. Yanavyokuwa yanakatika ndivyo tunavyokuwa tunazidi kuwa na nafasi ndogo sana kuweza kuendelea kuwa hai. Sasa nijibu maswali yangu tusimalizane vibaya. Unaweza ukatenda wema wa mwisho kabisa ukapata cha kuweza kujitetea mbele za Mungu wako kwa kuanika hawa mafisadi na kulisaidia taifa, nikawasafisha mapema kabla hawajaanza kuziharibu familia nyingi zaidi hapa nchini. Kevin alimuelezea mtu huyo kistaarabu sana kiasi kwamba mwanamume huyo maneno alimuingia vizuri sana na kujihisi ni mkosefu mbele za Mungu. Ni bora hata kama aitumie nafasi kutenda wema kwa mara ya mwisho. Alihema kwa nguvu kujipa nafasi ya kuweza kupumua, kutuliza kidogo maumivu. Alikoa kidogo na kuliweka koo lake safi aweze kumpa Kevin ukweli wa mambo. Hawa watu unaotafutana nao ni hatari sana na ni watu wenye mamlaka makubwa mno serikalini. Sisi tunafanya kazi chini ya waziri mkuu wa nchi, japokuwa jambo hili tumeweza kuligundua hapo juzi tu, kwani tulikuwa tukisimamiwa na mwanaume mmoja ambaye ni hatari sana. Hautakiwi hata kuomba kukutana naye kwenye maisha yako. Anaitwa Baruani Mahafidhu. Tumekaa kambini kwa muda wa miaka miwili. Wakati tunatoka nje ikiwa kuna kazi maalum tu ya kuweza kuifanya. Tulikuwa jumla 25 pamoja na Baruani, lakini wenzetu 10 tuliambiwa wamekufa na hatukujua wamekufa vipi. Taarifa zao zilikuwa ni chache mno. Kevin akatabasamu, kwani watu hao aliwaua yeye mwenyewe kwa mkono wake. Bwana mdogo ambaye wewe umekuja kumuona hapa ndiye mtu pekee ambaye alikuwa na siri zote za watu hao, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anaongoza mifumo yao yote ya kimtandao pamoja na kutengeneza taarifa za uongo za watu hao ambazo zimefanya imekuwa ni ngumu sana kuweza kuwapata. Ana miaka 20 tu pekee. Tumepewa taarifa zake leo asubuhi baada ya kuona mauaji yakiwa yamezidi sana, na muda wote anaweza kutafutwa akatoa siri za wakubwa. Tulipewa kazi ya kuja kumchukua tumpeleke sehemu iliyo salama. Tumeamua tu kumuua baada ya kukuona wewe ukiwa unaingia na gari hapa maeneo haya. Muda ule unapambana na wale vibaka. Tulikuwa tupo hapa hivyo. Njia rahisi ya kuweza kuendelea kutunza siri ilikuwa ni kumpoteza kabisa duniani. Alikuwa akiyatamka maneno hayo kwa maumivu makubwa sana huyo komando. Wakati huo Kevin alikuwa amekaa tu akimsikiliza, akakoa damu kwa nguvu akatema, kisha kaendelea. Sasa hivi wewe ndio mtu ambaye unatafuta mno kupita kiasi na unatakiwa uwahi kwa gharama yoyote ile. Wazo la kwanza lilikuwa ni kuzipata mali zako ndipo uwawe.
au uachwe ukiwa huna kitu chochote kile. Lakini kwa hivyo kwa ni mtu hatari sana, unatakiwa uuawe moja kwa moja na ndipo mali zako ziweze kubebwa. Baada ya kutoka Kongo sasa hivi makazi yetu yapo katikati ya bahari. Ila bahati mbaya sana sikufanikiwa kuweza kujua ni upande upi wa bahari kwa sababu tunavyopelekwa tunafungwa macho na tunavyokuwa tunatoka tunafungwa macho pia. Atulia baada ya kutoa maelekezo yake mafupi komando huyo ambaye bado alikuwa yupo kwenye maumivu makali sana. Kwa hiyo huko baharini naweza kufika vipi ili niwapate watu? Kevin akauliza kwa upole kwa sababu aliyekuwa mbele yake alikuwa tayari kumsaidia. Komando huyo aliingiza mkono mfukoni mwake na kutoa kifaa kidogo ambacho kipo kama remote hivi. Hiki ni kifaa cha mawasiliano. Ukibonyeza hiyo alama nyekundu tu, basi wote 10 waliobaki ndani ya meli watakuja ilipo hiyo alama. Hiyo ndo njia tunayokuwa tunaitumia kuweza kufanya mawasiliano kwa sisi wote, ili kama inahitajika msaada wenzetu wanakuja haraka sana, japo hiyo anapewa kiongozi wa msafara tu. Hivyo hapa mimi ndiye pekee ambaye niliyekuwa na hicho kifaa. Alitoa maelekezo sahihi sana mtu huyu huku akiwa anampatia Kevin kifaa hicho. Na kuhusu kwangu umewezaje kupajua? Swali la Kevin lilimfanya komando huyu ateme damu chini kisha kajibu. Inasemekana wakati mauaji ya jaji mkuu yanatokea, wewe uliweza kuondoka na ile familia mahali pale, lakini kuna kosa moja kubwa sana ambalo uliweza kulifanya. Simu zote za ile familia zilikuwa zimewekwa kwenye mfumo tayari, hivyo iliweza kujulikana kirahisi sana kwamba upo Kigamboni. Bahati mbaya sana siku tunafika pale kwako hatukukuta mtu, inaonekana kwamba ile familia ulikuwa umeshaitoa. Kwa hiyo tuliondoka tukijua kabisa pengine umeshtuka mapema, na ndio maana hatukurudi mpaka leo. Tukaendelea kufuatilia tu kwa makini sana. Ile sehemu unatakiwa kuhama haraka sana kwa sababu muda wote ule watakujia pale, na huenda mpaka muda huu kuna watu wako pale tayari ile sehemu. Kevin alifurahi sana baada ya kujua hata hao watu pia walikuwa wanamsakama sana, kwa hiyo isingelikuwa kazi ngumu sana kuweza kukutana nao. Kuna mtu mwingine ambaye unamjua yuko nyuma ya waziri mkuu? Akauliza akimkazia macho komando kwa nguvu sana. Hapana. Japo wakati tunahisi hilo jambo, ila kwa sababu Anuali umemkosa hapa, mtafute mtu mmoja anaitwa Barwani Mahafidhu. Huyu ndiye mkono wa kulia wa waziri mkuu na ndiye anayejua kila kitu cha yule mzee. Japo kwa sasa hivi ni siku 3 hajaonekanika kabisa. Na simu apokee, kitu kilichoonekanika kumchanganya sana mheshimiwa. Zaidi hapo hakuna ninachokijua. Alimaliza maelezo yake yote ambayo Kevin aliyahitaji akiwa yupo kwenye hali mbaya sana. Umelisaidia sana taifa lako, lazima utakuwa na thawabu yako siku ya mwisho. Unaweza kuniambia unataka nikupe msaada gani? Kwa sababu umenisaidia kunipa maelezo ambayo huenda nisingeyajua yangehatarisha usalama wangu na raia wengine wengi sana. Na Kevin yalimtoa machozi yule mwanaume. Wewe ni mdogo kwangu kiumri, lakini leo nitakuita kaka. Nimekuja kugundua kwamba wewe ni mtu mwema sana, tofauti na nilivyokuwa nategemea mara ya kwanza. Upo tofauti kabisa na unavyokuwa na kusema huko nje. Kwa ukarimu wako ndugu yangu, kuna vitu viwili ambavyo nilikuwa nimevisahau, nataka nikwambie. Kimoja ni muhimu sana na kitakusaidia sana kwenye safari yako. Cha kwanza, kwa kesi yako ambayo ilisemekana kwamba wewe ulipelekwa gerezani, kesho waziri mkuu anaenda kukuchafua upya kwa sababu siku ile unapelekwa picha zako zilikuwa zimefichwa uso, hivyo unaenda kutangazwa rasmi kama gaidi nambari 1 nchini, na vyombo vyote vya sheria vinaenda kutafuta zaidi hata ya pesa. Kwa hiyo unatakiwa uanze kuishi kwa kujificha sana na kuchukua tahadhari, maana unaenda kuwa mbaya sana kwa serikali pamoja na wananchi kiujumla. Maneno yalimshtua sana Kevin. Alichukulia kimasiala sana ile jambo, lakini hakujua kabisa kama madhara yake yanaweza kumshinda baadaye. Alivuta pumzi kwa nguvu akiwa ni mwenye mawazo kidogo. Na hiko cha pili ambacho umesema kwamba ni kizuri ni kipi? Kevin alikuwa ana shauku kubwa sana ya kutaka kulijua hilo, huenda lingemsaidia sana kuweza kutatua tatizo lake jipya ambalo kesho linaenda kumtokea. Kesho jioni majira ya saa 2 mtoto wa kike wa mheshimiwa waziri mkuu anaingia nchini baada ya kukaa nje kwa miaka zaidi ya 7 alikokuwa anasoma, na inasemekana mama wa mtoto huyo alikuwa ni mwanamke anayejiuza na haijulikani wapi alipo mpaka sasa hivi. Waziri mkuu hakutaka kabisa hiyo skendo chafu impate, ndio sababu ambalo alikuwa amefanya ile jambo kuwa siri kubwa sana, na wanaojua hii siri ni watu wachache sana. Ukimpata huyo mwanamke utakuwa umepata karata aina ya jokeli ambayo itakuwezesha kuziongoza karata zake zote alizokuwa nazo waziri mkuu, kwani anampenda sana huyo mtoto kuliko kitu chochote kile. Usiende kichwa kichwa, huyo binti analindwa na makomando wakubwa mno. Mungu akusaidie katika hilo. Jitahidi sana ukiokoa kizazi. Nimekuja kugundua kwamba tulipandikizwa roho ya kishetani sana, ndio maana hatukuwa na utu kabisa ndani mwetu. Ila nina ombi moja tu la mwisho kutoka kwako.
Yalikuwa ni maelezo ya kusisimua sana ambayo kiasi fulani yaliweza kurejesha tabasamu la Kevin. Okay, niambie nitafanya kama unavyotaka, niambie tu. Aliongea kwa furaha sana Kevin. Naomba uniue, kwani ukiniacha kwenye hii hali nitaishi maisha magumu sana. Kwa niliyofanya inatosha na nastahili kabisa kufa. Sina cha kupoteza kwani hata familia sijawahi kabisa kuwa nayo. Nimekuwa nikiishi kama mnyama. Ila nashukuru sana kuweza kufahamu vizuri mtu kama wewe kabla sijapotea kwenye uso wa dunia. Utanikuta huko mbele ndugu yangu. Kevin alishtuka sana, mtu anaomba kuuawa huku akitoa machozi kumaanisha yupo serious sana na anachokisema. Mwanaume alifumba macho yake hakutaka kupoteza muda kwa sababu alijua komando kama huyo hataweza kabisa kubadilisha msimamo wake pale inapokuwa anahitaji kufanya jambo lake. Sekunde 30 mbele alikuwa ameushika upanga wake mkononi ukiwa umejaa damu. Alishapita na shingo ya huyo komando, japo ilimuuma sana kumpoteza huyo mtu ambaye amekuwa ni muhimu sana dakika zake za mwisho. Hakuwa na cha kusubiri mahali hapo, aliokota shilingi yake na kulifuata gari lake kisha akaondoka kwa spidi kali sana. Siku ya nne tangu aweze kulazwa hospitali, tuko upande wa Victor msikilizaji, akiwa kwenye hali mbaya sana. Victor ndio muda ambao alikuwa anakurupuka kwenye usingizi huo wa kifo baada ya kufumbua macho kwa mara ya kwanza tangu akutane na kipigo kikali mno kutoka kwa Baruani Mahfizu. Kichwa kilikuwa kinamuuma sana kila akijaribu kuinuka hapo kitandani, basi aliamua kujilaza kwanza aone hatima yake, maana mpaka muda huo alikuwa hakumbuki chochote kile kilichokuwa kinaendelea. Baada ya dakika 5 kumbukumbu zake zilianza kurejea vyema kabisa. Akakumbuka ile tukio la siku ya mwisho, alijikuta akikurupuka sana kutoka hapo kitandani akihitaji kwenda nyumbani akamuone mwanamke wake, kwani alikuwa na maswali mengi sana kuhusu tukio la siku ile. Hata hivyo hakuwa na nguvu zozote zile za kuweza kusimama peke yake, aliishia tu kutoa machozi tu. Hali aliyokuwa nayo ilikuwa ni aibu kubwa sana mbele ya komando kama yeye. Daktari aliyekuwa na umri ulioonyesha wazi kabisa ni mtu mzima sana aliingia kwenye iko chumba. Kwa hali aliyokuwa nayo Victor alimsikitisha sana kwa kiasi kikubwa mno kijana huyo. Unahitaji kumuona mwanamke wako? Swali la daktari lilimtoka kwenye taharuki. Kwani na yeye yuko hapa? Aliuliza kwa mshangao sana Victor, kwani siku ile wakati anazimia Meli alikuwa yupo sawa tu, japo alionyesha mshtuko mkubwa baada ya kumuona Barwan. Daktari akawa amemchukua taratibu, ikiwa anamsaidia kutembea kwa kushikilia tu, akampeleka kwenye chumba ambacho akikuwa mbali sana na maeneo hayo humo ndani, na ndicho chumba ambacho alikuwa amelazwa Mary kwa siku 4 mpaka leo. Ana muda gani tangu yuko hapa? Na vipi usalama wake pamoja na mtoto tumboni? Victor alimuuliza huyu daktari, macho yake akiwa kwa busy kumwangalia Mary ambaye muda wote macho yake yalikuwa yamejaa machozi yakishuka taratibu. Ana siku ya 4 mpaka leo. Daktari alimjibu bila hata kupepesa macho. Unataka kuniambia kama mimi nimelala siku 4 nikiwa sijitambui? Victor alipigwa na butwaa kwa yale maelezo ya daktari. Wewe ni miongoni mwa binadamu wenye bahati sana kuwahi kuishi hapa duniani. Kwa namna jinsi ulivyokuwa umevunjika, hatakuwa na imani kama unaweza kusimama tena. Huyo mtu aliyekufanyia hivyo hautaki kabisa kukutana naye tena kwenye maisha yako, kwa sababu kama atakupiga tena zaidi ya ngumi 4, una hatari kubwa ya kuweza kupata mtindio wa ubongo unaoweza kukupeleka kupoteza kumbukumbu zako zote, ukichaa ukufa. Mkeo ana mimba ya miezi 6 sasa. Ni bahati mbaya imeonekanika alikiona kitu ambacho kilimshtua sana kwenye maisha yake, huenda ana historia nacho kubwa sana na hakutegemea kabisa ukiona wakati ule ila ile sehemu. Hivyo presha yake inapanda na kushuka sana kwa sasa. Anatakiwa kuweza kupata mtu ambaye atakuwa karibu naye kwa muda wote ili tu awe sawa. Victor hakujali sana kuhusu hali yake, alikuwa na wasiwasi sana kuhusu mwanamke yule ambaye alikuwa yupo mbele yake. Alitoka kwenye kioo hicho kilichokuwa kipo nje alipokuwa akitazama ndani na kuchechemea tu mpaka ndani ya chumba hicho. Hali ilikuwa imekuwa tofauti sana na alivyokuwa anafikiria yeye. Mwanamke aliyekuwa mbele yake alikuwa yupo kwenye hali ya huzuni kubwa mno, wakati yeye alikitegemea kwamba mwanamke huyo akimuona atafurahia sana. Ni kitu kilichomuuma mno jasusi huyo. Shetani mkubwa wewe, umefuata nini hapa na unataka nini kwenye maisha yangu? Wewe ni nani na kwa nini unifanye haya? Nimekosea nini kwenye hii dunia wewe? Sauti ya ukali ya Meli ya ghafla sana ilimshtua sana Victor, kashindwa kuelewa amefanya kosa gani mpaka mwanamke huyo aliyekuwa anampenda sana awe mkali sana na mbele yake, wakati yeye ndiye ambaye alikuwa na maswali mengi sana ya kumuuliza mwanamke huyo. Sauti nzito ya mtu akiguna ikamshtua sana Victor, ikamlazimu kugeuka haraka sana. Ndipo aliposhangaa sana mtu aliyekuwa anamuona nyuma yake, na huenda ndiye aliyefanya Meli kuongea kwa hasira sana hapo kitandani akiwa anatia huruma na kuzidisha machozi sana. Baba! Victor alipigwa na mshangao mkubwa sana baada ya kugundua aliyekuwa hapo ni Kasisi Chacha. Hata hivyo hakupewa jibu lolote lile. Mzee huyu alikuwa amemkazia macho Mary au Esther pale kitandani alipokuwa amelala.
Huyu shetani ni babako? Swali la ukali kutoka kwa Esther lilimfanya Victor ageuke tena kumwangalia na kumpa mgongo Kasisi Chacha. Umeshapata ukichaa? Yaani mpaka ufike sehemu unamkosea mzee wangu mpaka umuite shetani. Hivi una akili kweli wewe mwanamke? Victor kauliza akiwa amebadilika macho yake. Kwa muda huo hakujali kabisa kama mwanamke alikuwa ni mjamzito. Kitendo cha kutukaniwa mtu aliyemlea ilikuwa ni dharau kubwa sana kwake. Alijiandaa ili akampiga hata kofi mwanamke, lakini Kasisi Chacha alimdaka mkono ikabidi atulie. Muulize mwenyewe kanifanyia nini kwenye maisha yangu huyo. Alijibu kwa ukali Esther akiwa anatoa machozi mengi sana. Ikambidi Victor ageuke na kumuuliza Kasisi Chacha, baba, kuna kitu gani ambacho kimefanyika hapa katikati mpaka akuchukia sana kiasi hiki? Victor alitegemea jibu zuri kutoka kwa huyu mzee, lakini ilikuwa tofauti kabisa na alichokuwa anakifikiria. Nimeweka mbali na furaha ya maisha yake, na ndio maana alivyokuja kujua juzi hapa amenichukia sana. Sauti nzito ya Kasisi Chacha iliunguruma. Kumweka mbali na furaha yake kivipi yani? Swali liliulizwa na Victor. Ndio sababu siku ile nilikwambia kabisa kwamba umekurupuka sana kuishi na huyu mwanamke. Hivi ulishawahi hata siku moja ukaa ukajiuliza huyu mwanamke historia yake ipoje? Au ulikimbilia tu kwa kuchanganyikiwa na uzuri wake? Maneno mazito sana yalitamkwa yaliyomfanya kidogo Victor jione kwamba ni mjinga sana, hakuwahi kabisa hata kufuatilia maisha ya mwanamke huyo ambayo alikuwa ameishi kabla ya kukutana naye. Yule mwanamume aliyekuja kwako ukapambana naye ni mumewe halali kabisa wa ndoa kabisa, na ndio maana amepata mshtuko mkubwa sana kiasi hicho. Victor mwili ulikosa nguvu kabisa, ikamlazimu kukaa chini, hata hizo nguvu za kusimama kwa nazo kwa muda huo. Hakutamani anachokisikia uwe ni uhalisia wa mambo. Alitamani mtu mmoja aje na kumwambia kwamba alikuwa anataniwa tu. Alikuwa anampenda mno mwanamke huyo na aliridhia kuishi naye kwa muda ambao Mungu atambariki kuendelea kuliona jua. Hakutaka kabisa kuamini eti Esther ni mke halali kabisa wa mtu, tena wamefunga ndoa. Baada ya kutamka maneno hayo, Kasisi Chacha alitoka humo ndani haraka sana, akimwacha Esther anapiga kelele pale kitandani. Umewapeleka wapi wazazi wangu, shetani mkubwa wewe? Niletee familia yangu, kwa nini unanifanyia hivi lakini? Sauti za Esther Victor hata alikuwa hazisikii akiwa amekaa chini ya kitanda hicho alichokuwa amelazwa mwanamke huyu aliyebeba mtoto wake tumboni. Hakuna sababu ya kuendelea kubaki ndani humo, akahisi amesalitiwa pakubwa sana. Hakutaka hata kuijua sababu. Mwanaume aling'ata meno yake kwa hasira sana, akanyanyuka kwa nguvu na kuhitaji kuondoka humo ndani kwa hasira, ila kabla hajafanya hivyo alidakwa mkono wake. Alipogeuka nyuma alimwona Esther akiwa anamtizama, machozi yamemjaa usoni. Hivi ni kweli yule babako? Esther kauliza huku akiwa amejikaza tu, lakini alikuwa na machungu makubwa sana kwenye moyo wake. Kama usingekuwa mjamzito kwa ujinga uliofanya, ningekuua mimi mwenyewe kwa mkono wangu mwenyewe. Victor alitamka kwa hasira bila kujali chochote kila, kautoa mkono wake kwa nguvu sana na kuanza kutoka humo ndani. Kwa hiyo na babako ndio ambao mliokuwa nyuma haya yote, si ndio? Swali la Esther likamfanya Victor kidogo asimame. Unapaswa litamke kwa heshima sana jina la huyo mzee. Bila yeye ningelikuwa ni mtoto wa mtaani mpaka leo. Amenichukua nikiwa bado mdogo sana, sina sehemu yoyote ile ya kulala, sina chakula, hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anaweza kunijali mimi, ila yeye peke yake ndo aliliona hilo. Akanipa elimu bora sana mpaka leo nimekuwa komando mkubwa sana wa kutegemewa ndani ya idara ya usalama wa taifa pamoja na nchi kwa ujumla. Leo unataka kuongea nini mwanamke mshenzi wewe? Umekuja kwenye maisha yangu kwa kujifanya kwamba unanipenda sana, kumbe una ajenda zako tu mwenyewe. Kwa hiyo yule hawala yako ndiye ambaye aliyekutuma uje unipeleleze maisha yangu, sio? Sikujua kama wewe ni miongoni mwa wanawake washenzi sana kwenye hii dunia. Sikuwahi kabisa kumpenda mtu yoyote yule. Umenifanya nikupende, nilikuwa tayari kabisa hata kukupa dunia yangu yote na kila kitu kwenye maisha yangu, kumbe naishi na nyoka ndani ambaye ni mke wa mtu, tena komando aliye riasi taifa. Inamaanisha kwamba na wewe uko nyuma ya ile, si ndio? Sitaki kujua kama wewe ni gaidi kama huyo bwana wako, na sitaki kujua kama mlikuwa na mpango gani kwenye maisha yangu. Nitakuacha hai, ila hakikisha kwamba hatuji kuonana tena kwenye maisha yetu. Sitakusamehe tena kama leo, liweke akilini hilo. Victor aliongea kwa uchungu mkubwa sana kupita kiasi, akiwa ni mwenye majonzi mazito sana. Hata kuongea maneno makali hayo mbele ya huyo mwanamke aliyekuwa anampenda, alikuwa akijikaza tu, ila ilikuwa inamuuma sana. Alibamiza mlango kwa nguvu kubwa sana na kutoka humo ndani, akisahau kabisa kwamba daktari alimshauri kama mwanamke huyo anahitaji uangalizi mkubwa mno. Kwa Esther ni kama alitoneshwa kidonda kingine kipya kabisa kwenye moyo wake, licha ya kugundua kama Victor haelewi chochote kile juu ya hilo na sio mtoto wa Kasisi Chacha, lakini ukali wa maneno ambayo Victor alimtamkia ulifanya ajisikie kama kuna mtu ambaye kamchoma na kisu kingine kipya kabisa kwenye moyo wake.
Alihisi amepoteza kila kitu kwenye maisha yake mpaka siku anampata Victor. Aliamini huyo ndiye familia yake atakayoishi nayo kwa furaha baada ya kuteseka kwa upweke wa muda mrefu sana. Akiwa kwenye simanzi nzito kwenye hicho kitanda, kumbukumbu zake zilienda mbali sana tangu yupo India, alivyoweza kuishi na Rolandi ambaye alikuwa ni mwema sana kwake kiasi kwamba wakaingia mpaka kwenye bahari ya Huba. Lakini safari hiyo ilikuja kuishia baada ya kurudi Tanzania baada ya Rolandi kupotea ghafla bila kueleweka ameenda wapi. Lakini kiuhalisia kazi ya Rolandi ilikuwa ni kuhakikisha usalama wa binti huyo tangu yupo India mpaka arudi Tanzania. Baada ya kulifanya hilo kwa usahihi, alipewa maelekezo na mkuu wake Kasisi Chacha kwamba haruhusiwi tena kumuona mwanamke huyo kwenye maisha yake. Maisha yake yote Esther aliishi akijua mwanaume wake huyo alishakufa. Kwa hiyo alishtuka mno baada ya kumuona mwanaume huyo mbele ya macho yake. Ilimnyima raha pakubwa sana. Ni jambo ambalo hakulitegemea kabisa kumtokea muda kama huo. Basi Kevin baada ya kutoka Temeke alirudi moja kwa moja Kigamboni. Alihisi huenda kuna watu wanaweza kumfuatilia kirahisi sana, na kwa huo muda alikuwa anahitaji kupumzika. Mwanaume aliingia ndani akawe kutafuta hoteli moja hivi. Majira ya usiku wa manane akafanikiwa kuipata. Alala usingizi mzito sana mpaka alipokuja kushtuka asubuhi na mapema sana. Akiwa anatoka kuoga alisikia mlango unagongwa. Alihisi huenda kuna watu walikuwa wamemtembelea mapema sana. Akataka kuvaa haraka sana, lakini alitulia baada ya kusikia sauti moja nzuri sana ya kike. Basi alifungua mlango taratibu akiwa amevaa taulo tu. Kama alivyokuwa ametegemea, alikuwa ni mhudumu akiwa amemletea supu moja nzito sana, ikiwa ni utaratibu wao wa kila siku kwa kila mteja ambaye analala ndani ya hoteli hiyo. Alikana kuanza kupata supu yake taratibu bila hata wasiwasi wowote ule. Supu iligeuka kuwa chungu baada ya kuiwasha television ambayo ilikuwa humo ndani. Hakuamini kitu alichokuwa anakiona mbele yake. Ilikuwa ni taarifa ya habari ya asubuhi kabisa, na mbele ya hiyo skrini alisimama Mheshimiwa Waziri Mkuu, pembeni zikiwa zimeambatanishwa picha zake yeye mwenyewe Kevin Jackson, japo kwa hizo picha hakuwa na ndevu, ikionekanika ni picha za muda kidogo. Shit! Alitamka kwa hasira, akibamiza chini bakuli la supu kwa hasira, akitulia ili kumsikiliza mzee huyo kwa uchache, japokuwa hakujua kama ndo alikuwa anaanza au anamaliza. Kevin Jackson Aaron Mavunde ndo jina lake huyo mtoto. Kwa sasa hivi amefikisha miaka 25 na ana mvuto mkubwa sana ukimtazama machoni. Huyu ni mtoto wa tajiri mmoja mkubwa sana ambaye kwa bahati mbaya miaka 3 iliyopita aliweza kututoka baada ya kuvamiwa na kuuawa na watu wasiojulikana. Huyu mtoto alipotea ghafla sana baada ya mauaji ya wazazi wake zaidi ya miaka 2. Sasa huu ni watatu. Tangu wazazi wake wamekufa, tumefanya uchunguzi wa kina sana. Tumegundua kwamba yeye ndiye mhusika mkuu wa mauaji ya wazazi wake na alifanya hivyo ili aweze kumiliki mali za wazazi wake. Kwa sababu alikuwa ni mjeuri sana kwenye familia yake, ndipo baba yake aligoma kuweza kumrithisha mali zake, akaamua kuwaua ili abaki na mali. Hivyo akaamua kuwaua ili tu azichukue. Sio hilo tu, inaonekana kwamba alienda kujipanga na kuungana na makundi makubwa ya kigaidi, kwani baada ya kurudi alianza kuwatafuta maaskari na wanajeshi wetu ambao wameijua siri yake hiyo na kuwaua kikatili sana. Mpaka sasa hivi maaskari na wanajeshi aliowaua ni 100, ikiwa ni pamoja na kuwabaka wanawake 7 na kuwaua wote. Tulifanikiwa kuweza kumkamata kwa mara ya kwanza na rais alitangaza hadharani, lakini magaidi wenzake walivamia msafara na kumtorosha. Mimi kama waziri mkuu wa nchi hii iliyobarikiwa sana amani, ninalaani na kukemea haya yote yaliyotokea. Hivyo huyu mtu nahitaji vyombo vya dola kuanzia jeshi la polisi, jeshi la wananchi wamtafute popote pale alipo na aweze kuuawa kikatili sana mbele ya hadhara ili kuweza kulinda usalama wa nchi yetu, kwani akiachwa hai itakuwa ni hatari sana kwa raia na mali zao. Natoa rai kwa raia wema, kwa yoyote yule atakayeweza kusaidia kutoa taarifa juu ya upatikanaji wa mtu huyu atazawadiwa pesa za Kitanzania taslimu milioni 100. Naomba tusaidiane sana kwenye kulilinda taifa lililotengenezwa kwa jasho na damu na waasisi wetu kwa kumteketeza kabisa huyo gaidi. Hotuba fupi ya waziri mkuu ilimfanya Kevin apoteze nguvu, ikamlazimu akae chini akiwa na machungu makubwa sana. Inauma sana mtu anayekufanya unaishi kwa shida ndio huyo huyo ambaye anakwenda kuwatangazia watu kwa jeuri kabisa kwamba wewe ndiye mtu mwenye makosa na haufai kabisa hata kidogo kwenye jamii. Kiufupi, waziri mkuu aliona kwake hiyo ni njia rahisi sana ya kuweza kumdhibiti huyo kijana ambaye alianza kuwa ni hatari kwake.
Alitamani aweze kuingia kwenye televisheni akakutana na mzee huyo. Aliapa angemuua kikatili kuliko binadamu yoyote yule ambaye alishawahi kumuua kwenye maisha yake. Aliuma meno kwa hasira, alipiga na kupasua meza kubwa sana akiwa ambaye ilikuwa iko mbele yake hapo leo. I say, alikuwa amepewa kesi nzito sana ambayo hakuwahi hata kuifikiria kwenye maisha yake. Aliwaza wananchi ambao ni zaidi ya milioni 40 watamtazamaje yeye. Ingelikuwa ni kuua tu wanajeshi sawa, vipi kuhusu kubaka wanawake na kuwaua? Ilimuumiza kichwa sana bwana mdogo. Kila mtu alimchukia kwa dakika moja tu pekee. Alichanganyikiwa Kevin, roho ilimuuma sana. Wakati akiwa hapo, simu yake ya mkononi ilianza kuita ghafla na kwa fujo sana. Nani alikuwa anampigia mtaalamu wetu na anataka nini hasa? Katika sehemu ya 6 tutakuwa na majibu msikilizaji, tuweke kituo hapo kwa leo. Na katika sehemu ya 5 natumai una enjoy sana msikilizaji, mambo yanazidi kunoga. Tulijua tunamaliza, kumbe ndo kwanza mziki unaanza. Lakini huyo mtu ambaye yuko juu ya waziri mkuu nani? Mimi na mashaka na bwana Chacha sana yani. Tutaangalia huko mbele, lakini na mashaka naye sana huyo jamaa. Kwa sababu kumbuka rais alimwambia kwamba aache kumfuatilia, lakini akaendelea kutuma vikosi na vikosi kwenda kumwandama huyo jamaa. Lakini pia huyo mkuu wa usalama huyo. Haya, sawa, tutajua tu. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 6, ulimwengu wa watu wabaya.